Na niwashukuru sana Fountains of Joy. Karibuni mchukue viti vyenu sasa na nyinyi mtulie, ili wote kwa pamoja tusikilize maneno ya Mungu. Namshukuru Mungu sana kila wakati tunapopata nafasi ya kufundisha au kuhubiri, lakini kila wakati ninatamani sana, kwa sababu najua ni mapenzi ya Mungu kwetu kwamba hasa katika siku hizi za Jumapili tunapohubiri, basi kuwe na dalili na nguvu za kiutendaji za Roho Mtakatifu katikati yetu, na najua kwamba yeye yupo katikati yetu na anatenda. Unapokuja kanisani kama hivi na kuna mambo mengine mazito yanakusibu, yalete msalabani. Tunapoomba yaachilie mbele za Bwana ili Bwana apate kushughulika na wewe. Najua tuna wakati mwingine mambo magumu sana, wakati mwingine labda ni kuuguliwa na mtu hayuko hapa, kiwa unauguliwa mahali fulani, inawezekana kuna mtu anatufuatilia kwenye mtandao, lakini ni mgonjwa, yuko kitandani, labda amepooza au ana tatizo lingine gumu ambalo mbea, vipofu wanafunguliwa kama vile ilivyokuwa jana wakati Kristo anatembea katika barabara za Yerusalemu na Galilaya, mpaka leo jambo hilo ndio lilivyo, kwa sababu yeye yuko hai, hayumo kaburini. Na asubuhi ya leo nataka kuzungumza kwa ufupi juu ya jambo moja lingine ambalo litatuingiza katika nguvu tunapoelewa. Unajua, tunapoangaziwa na kufunguka, tunaingia mahali pa kuelewa hata mamlaka tulio nayo na nguvu tulio nayo, lakini pia mamlaka na nguvu ya Bwana na mapenzi yake na njia zake, kwa sababu zote tunazipata kupitia katika neno lake linaloweka imani katika mioyo yetu. Leo somo letu nimeandika hivi: kupaa kwake Yesu na maana yake kwa kanisa. Alafu nikaandika kwa maneno niliyo ya highlight, mamlaka kamili, ambao sasa ndio nataka ulichukue kama vile ndio kichwa cha fundisho la leo. Lakini kimsingi nazungumza kuhusu kupaa kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu hakuzaliwa tu. Bwana Yesu hakuteswa tu. Bwana Yesu hakusulubiwa tu na kufa. Bwana Yesu hakuishia kaburini kwa maana ya kuzikwa tu. Bwana Yesu hakufufuka tu. Lakini Bwana Yesu pia alipaa na yuko mkono wa kuume wa nguvu wa Baba. Haleluya. Na kwa utamaduni wa mapokeo, kwa kweli kuzaliwa kwa Yesu ni sherehe kubwa na mahubiri ya mara kwa mara. Hali kadhalika kuteswa kwake, kufa na kufufuka na mambo mengine kama Pentecost, kwa sababu kanisa linajua maana ya mambo haya. Lakini swala la kupaa mara nyingi limekuwa, wazungu wanasema sideline, linakuwa hapo katikati, lipo lakini kama vile sio issue ya. Asubuhi ya leo nataka kuambia kupaa kwa Yesu kwenda mbinguni ni issue. Inawezekana ikawa na uzito mkubwa kuliko mengine, maana ilikuwa ndio ukamilifu wa mambo yote mengine Mungu aliyokuwa amefanya kupitia Kristo kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Haleluya. Na kwa hiyo kwa kuanza, ninaomba tufungue Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Nitasoma mistari mitatu pale, mstari wa 9, wa 10 na wa 11. Na nitasoma katika jina la Bwana Yesu.
Lakini mtapokea nguvu. Ni mstari wa 8 huo, nianzie wa 9. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Na walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake. Haleluya. Luka ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume aliandika vitabu viwili, Injili ya Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume. Na sura ya 24 ya kitabu cha Luka au Injili ya Luka ananukua, wanarekodi mambo haya ya kupaa kwa Yesu, na pia yanajirudia sura ya kwanza ya kitabu cha pili alichoandika kama tulivyosoma. Kwa hiyo niruhusu nisome ili tuunganishe habari, maana huyu ni mtu aliyekuwa na taarifa hiyo hiyo, anaandika kutoka kwenye kichwa hicho hicho. Kwa hiyo ukisoma huku na huku unaweza ukaunganisha ukapata picha pana zaidi ya nini kilitokea wakati ule Bwana Yesu anapaa. Alafu tukishatengeneza picha hiyo, tutaangalia maana ya mambo haya ni nini katika imani ya Kikristo. Mstari wa 46 wa mlango wa 24 wa Injili ya Luka. Luka 24 mstari wa 46, nitausoma au nisome kuanzia 45, maana kuna mambo mengine pale juu sitayasoma, lakini mambo ya muhimu. Neno la Mungu linasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo kutoka juu. Akawaongoza, mstari ule wa 50, mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabarikia. Ikawa katika kuwabariki, alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, na walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, ninaposoma habari hizi mbili sioni ushahidi ya kwamba Bwana Yesu aliandaa wanafunzi wake kisaikolojia au kimaelezo kabla ya tukio hili. Yaani hakutoka nao akakaa nao akawaambia, sasa mnajua mnakwenda kupaa, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tukiwa pale mtakapoona naanza kuelea kama puto, maana yeye alikuwa ni mtu tu, msishtuke, mjue ndio wakati wangu wa kuondoka kupaa umefika. Kwa kweli sisomi kwamba aliwaandaa. Naona ilikuwa ni kama siku ya kawaida ambayo alikuwa anawatokea. Tunafahamu baada ya kufufuka aliwatokea mara kadhaa katika kipindi cha siku 40. Na alipokuwa akiwatokea, Biblia inaonyesha kwamba alikuwa kila wakati kuna mambo aliyosisitiza, aliyowafundisha. Alikuwa amewafundisha nyuma, lakini sasa anakuja anawafundisha tena. Hata kujidhihirisha kwamba mwili aliokuwa nao ulikuwa ni mwili tofauti, ulikuwa ni kwamba ni mwili wa utukufu, katika maana ya kwamba haufi tena, hauzuiwi, hauna mipaka, kwa unaweza kuingia mahali palipofungwa, lakini haukuwa roho. Sawa, eh? Haukuwa roho. Yesu hakuwa roho. Yesu alikuwa na mwili ule ule. He was still incarnated. Alikuwa bado vile alivyozaliwa na mama Mariamu akawa na mwili, alikuwa na mwili wake kama sisi tutakavyobadilishwa. Unajua hili nalo ni jambo la muhimu kuelewa Kwa sababu tuna mipaka ya kuelewa, na kwa hiyo mtu akiingia mahali palipofungwa tunasema kwamba haiwezekani kuingia hapo kama ana mwili. Lakini tumeona Yesu akiingia mara kadhaa, na kwa hiyo ni rahisi kufikiria kwamba ni roho. Mara nyingi alikuwa akiwatokea anawaambia, sio roho, hebu njooni mniguse, huu ni mwili. Safari hii alikuwa anazungumza nao, akawauliza hata kama wana kitu chochote cha kula. Walikuwa na pande la samaki toka mwaloni, wakaleta samaki lile, Bwana Yesu akashughulika nalo. Soma pale juu tu mlango wa 24, akala ili awaonyeshe kwamba this is a body kama wenu tu. Unajua tutakapokuwa mbinguni kuna mambo tutakayoshangaa, kwa sababu tutaonana alafu tutasema, mchungaji, si kama tulikuwa tunaitwa mchungaji by the way, lakini sasa nitumie hilo maana ndio naloitwa sasa hivi. Haleluya. Watu wote tutakuwa kama malaika, lakini tutafahamiana kwa sababu kama Musa alirudi akaja na akafahamika huyu ni Musa, huyu ni Elia, hata sisi tutafahamiana. It will be so sweet. Na tutakuwa na mili, tunaweza tukashikana, hakuna corona kule. Kwa tutakuwa tunashikana mikono, tutakuwa tunakula matunda. Yaani si ameandikwa kwenye Biblia wapendwa? Mbona tunakuwa na mashaka? Ni kwa sababu ya vichwa vyetu vinajiuliza kwa nia gani? Anajua Mungu, labda kwa ajili ya utamu wa mdomoni tu, nani ajuae? Lakini ndiko tutakuwa tunakula. Na kwa hiyo Kristo alifanya vitu hivi makusudi kwa sababu kulikuwa na mambo ya msingi ambayo hakutaka kanisa baadaye tuchanganyikiwe. Kristo aliyekwenda mbinguni akipaa kutoka kwa wanafunzi wake alikuwa ni mwanadamu, sema amen. Alikuwa sio roho. Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wanadamu kushinda mauti kwa kufufuka kwake na kuingia katika mji ule kama sisi tutakavyoingia. Sema amen. Ni jambo la muhimu kujua kwamba na sisi tutaingia tukiwa na miili iliyobadilishwa, lakini tutaingia kwa sababu sisi ni wanadamu na yeye alichukua mwili kama sisi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni siku ya kawaida kama nyingine. Wamekwenda, wamezoea, anafundishwa, alafu sasa tukichanganya kule kwa Matendo ya Mitume na huku kwingine, kuna mambo matatu aliyezungumza kwa kusisitiza. Kwanza alizungumza baada ya kuwafungua akili kwamba kufa kwangu na kufufuka ni jambo lililotabiriwa, ilikuwa sio accident. Sio kwamba tu Wayahudi walikuja tu na mapepo yao basi wakaamua kunisulubisha. Lilikuwa limeandikwa, lilikuwa limeandikiwa siku ya tatu kufufuka. Jambo la pili akamwambia, kwa hiyo na kwamba, maka alitumia neno na kwamba, na kwamba watu wote, wanadamu wote duniani watahubiriwa juu ya toba na juu ya msamaha wa dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na hili limekuwa ni jukumu la kanisa, wapendwa. Wanadamu wanakwenda kufa, wanakwenda kuzimu, yeyote ambaye hajatubu. Na kwa sababu najua kuna wanaosikiliza kwenye mtandao, kama hujatubu unakwenda kufa kwenye moto wa milele na hakuna sababu yoyote. Sasa kwa kanisa ni muhimu kuelewa, ili tuwe na mzigo, tuwe na uchungu, tuwe na wivu, tusimbakishe hata mmoja. Kama anaitwa waziri, kama anaitwa rais, kama anaitwa mkulima, kama anaitwa msukuma mkokoteni, wote ni wanadamu wenye mwili, wanapaswa kutubu na kupokea msamaha wa dhambi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Kinyume cha hivyo ni hukumu inawakalia, lakini Kristo alikufa kwa ajili yetu ili sisi tuweze kupokea masamaha ya dhambi ambayo ndiyo uzima wa milele. Kwa hiyo ilikuwa la pili. La tatu, kwamba mtapokea ahadi ya Baba. Na pale katika Matendo ya Mitume anawaambia mtapokea nguvu, Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu, na wanaambiwa usiondoke Yerusalemu. Haleluya. Na kwa Matendo ya Mitume kuna la nne lingine, wanaambiwa kwamba kama mlivyomuona anakwenda ndio atakavyorudi. Bwana anarudi tena. Bwana anarudi tena. Ni muhimu kanisa kujua, ni muhimu wale ambao wako nje ya kanisa kujua Bwana anarudi tena. Lakini Juu ya kupaa. Na kwa hiyo tunaona baada ya mazungumzo yale, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo akawabarikia. Yaani huku anazungumza akawa anainua mikono yake anawabarikia. And then naturally, kwa asili tu akajikuta amejitenga nao. Sielewi ilikuwaje, lakini kama vile kile kitu kilimsukuma nyuma kwanza kabla ya kumfanyia puto aanze kupaa. Na hakupaa kwamba alikuwa puto, hapana. Alipaa kwa sababu alikuwa ana uwezo huo katika mwili aliyokuwa nao. Na sasa alikuwa anakwenda nyumbani, hawatamuona tena katika mwili mpaka siku tutakapokwenda kama kanisa kumlaki mawinguni. Na kwa hiyo baada ya maneno yale ya msingi ya muhimu, na baada ya kuwafungua fahamu zao, kuwaangazia akili zao walielewe neno, Bwana alipotengwa akaanza kuchukuliwa, na wenyewe wakashangaa. Unajua tendo lile lilipotokea, inawezekana baada ya kuondoka kila mmoja akaanza kumwangalia mwenzake kwamba hatukujua, yani kwa sababu katika kitabu cha Luka wanaonyesha walifurahi, walimwabudu, walipokuwa wanakwenda wakapomoka chini wakamwabudu na wakarudi Yerusalemu wakiwa na furaha, na wingu lilikuja likampokea. Hallelujah. That is significant, kwa sababu jambo hili linasomeka katika Agano la Kale. Unaweza ukiunganisha na maono aliyoyaona Daniel, ukaona mtu huyu sasa anavyoingia mbinguni. Daniel anamuona akiingia mbinguni na lile wingu. Haleluya! Na pale ndiyo penye point. Kama kule kupaa kusingekuwepo, kuna jambo lisingetokea. Daniel 7:13-14. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme. Wow. Jamaa, jua pale Daniel anazungumza kuhusu yale manyama, zile falme zitakazokuwa kabla utawala wa Kristo. Halafu mara moja anachomeka mistari miwili, kwa sababu najua haandiki, anaona. Amekaa anaona manyama, alafu kidogo akaona amechukuliwa, yuko mahali fulani, yuko mbinguni, anamuona mzee wa siku kwenye kiti cha enzi, halafu anaona mmoja kama mfano wa mwanadamu anapanda, anaingia na mawingu ya mbinguni, anaingia mahali pale penye utukufu. Sasa sijui kama ni wazee 24 au wenye hai wanne, wakamchukua wakamsogeza karibu na mzee wa siku. Mzee wa siku akamkabidhi yote, mamlaka, nguvu, na watu wote wamtumikie na wamwabudu. Kristo mwenyewe anazungumza akiweko maneno haya katika mlango wa 28 mstari wa 18 wa Injili ya Mathayo kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na katika mistari tuliyoisoma anasema vitu vyote vya mbinguni, vitu vyote vya duniani, vitu vyote vilivyo chini. Wapendwa, mimi nimezungumza na watu wanadamu wenzetu ambao huwa wanakwenda kwenye nchi zilizo chini huko. Ukiwatazama usoni hivi, kwanza huamini kwamba na huyu anakwendaga kutafuta nini. Ukimuuliza kukoje, anakuambia kule kuna miji, yani ni miji kama kawaida. Ukienda ni miji. Hata watoto, mtoto mmoja kwa zungumza naye na mke wangu, tukajaribu kumsaidia, akawa anasema nimekwenda ni kweli, lakini tukifika kule watoto haturuhusiwi kutembea tembea ovyo. Kwa hiyo tunaambiwa tucheze na watoto wengine wa kule. Kwa wanawekwa pembeni, wanacheza na watoto wengine. Kwa hiyo hafahamu vitu vingi sababu hajaenda streets kule. Lakini kuna wengine wakubwa wanakwenda kabisa mitaani kule, wanajua kuna nchi chini huko. Yesu ndiyo mwenye mamlaka peke yake juu ya vitu vyote vilivyo mbinguni, vilivyo duniani na vilivyo chini ya nchi. Haleluya! Hakuna mamlaka, hakuna falme, hakuna iliyo juu ya Yesu. Kwa hiyo jambo kubwa la kwanza ambalo lilitokea, maana yako mambo mengi yaliyotokea kama matokeo ya Yesu kupaa na Kumbuka alipaa akaingia na mawingu, ndio akapewa mamlaka. Sasa mimi nazungumza leo matatu tu. La kwanza, alipewa mamlaka. Kwa alipewa mamlaka na mamlaka yake ni ya milele. Haleluya. Sasa hii lina maana gani kwa kanisa? Wapendwa watu wa Mungu, kanisa ni kitu kingine. Kanisa ni mamlaka ya tofauti. Kama sisi tulioitwa kwa jina lake tutajitambua na kujiingiza katika nguvu hiyo, kanisa limepewa mamlaka yote, kwa sababu Kristo alipoyachukua akayakasimu kwa kanisa. Na hilo ni jambo la kwanza kubwa linalotokana na kupaa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. By the way, siku ya kusherehekea kupaa kwa Yesu ilikuwa ni Alhamisi iliyopita, maana ni siku 40 baada ya kufufuka. Kwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu, maana kila mwaka inabadilika, ndio ilikuwa kumbukizi la siku ya kupaa. Ndio maana leo Jumapili nikaona kwa nini tusizungumze juu ya. Kwa hiyo mamlaka. Lakini pili, Bwana Yesu alipewa jina lipitalo majina yote. Hapa kwa kanisa ni muhimu sana. Tutaangalia maana Paulo anajaribu kuzungumza juu ya hili. Alipewa jina lipitalo majina yote. Yaani pamoja na mamlaka yake, lakini hata jina lake ni mamlaka nyingine. Haleluya. Jina lake ni mamlaka nyingine. Ukisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11, neno la Mungu linasema, kwa hiyo tena Mungu alimuadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vilivyo mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana kwa jina la Yesu mapepo yanakimbia, yanatoka. Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Kwa jina la Yesu mambo mengi yanafunguka, kwa sababu ni jina lenye mamlaka, ni jina lipitalo majina yote. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuwa zaidi ya jina la Yesu. Kama ni ugonjwa wa aina yoyote, hakuna saratani ambayo inashinda jina la Yesu. Kama kifo hakiwezi, sasa ndio ugonjwa. Jina la Yesu halina mipaka. Yaani mamlaka ya Yesu, wapendwa, haina mipaka. Tumeiona kwenye Biblia tu, tumeiona watu wakitoka kwenye jela, jela zimefunguka zenyewe. Tumeona wafu wengi wakifufuka, tumeona miujiza mingi ikifanyika, tunaelewa, ambayo hata kanisa baada ya kupewa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mambo mengi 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 yamefanyika. Lakini si wakati ule tu, hata mpaka leo katika kanisa la leo tunaona wafu wakifufuka, tunaona watu wakifunguliwa, tunaona neno la Mungu likihubiriwa katika jina la Yesu na mambo yanatokea. Na kanisa hii ni changamoto kwetu, kwa sababu tumepewa jina hili lipitalo majina yote, kwa maana hakuna jina lingine mlilopewa. Kwa hiyo maanake tumepewa sisi jina hili. Haleluya. Kwa leo kama kuna changamoto yoyote, kama una changamoto yoyote, amini, tutaishughulikia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu hakuna kitu chochote. Na sizungumzi maneno ya kujifunza, nazungumza maisha niliyoishi na vitu nilivyoona kwenye maisha yangu ya Ukristo na utumishi. Haleluya. Jambo la tatu, Kristo alipopaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa nguvu Hili neno alitamka yeye katika Injili ya Mathayo na Injili ya Marko, yeye ndiye alitumia neno mkono wa kuume wa nguvu, lakini tuseme tu mkono wa kuume wa Mungu Baba. Pale ndio mahali penye mamlaka. Kwa hiyo yuko mkono wa kuume wa Mungu. Kwa kanisa that is significant. Hayuko mkono wa kushoto wala hakwenda pale akapewa mamlaka akaondoka. Yuko pale. Hata wakati Stefano aliposimama akazungumza na wakamtisha kumpiga mawe, kabla hajampiga mawe akasema, oh, baada ya injili yake kali ile, namuona Kristo amesimama. Yaani alikuwa ameacha kiti kwa ajili ya ushuhuda yule mpendwa, aliacha kiti akasimama. Sasa namuona amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Do, ikamgharimu mawe, lakini nilimuona. Sasa wasioona ndio wenye shida, wakamtandika mawe wakamuua, akawa shahidi kama wengine. Lakini Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu. Kama ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza utaona maneno yale, na Marko ni 26:64, Marko 14:62. Mimi nataka nisome Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, katika sura ya 12 mstari wa 2 wa kitabu kile cha Waebrania, Biblia inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Sasa linaposemwa neno hilo maana yake baada ya kazi yake aliyofanya na kustahimili msalaba, akaketishwa mahali ambapo ni maalum sana. Mkono wa kuume wa Mungu ni mahali pa mamlaka. Haleluya, amen. Na ndiyo maana Biblia inasema amepewa mamlaka yote. Mungu Baba amekasimu sasa mamlaka yote kwa Kristo. Na vile vile ni muhimu kuelewa kwamba sisi kama kanisa, Kristo yuko pale mkono wa kuume vile vile akituwakilisha. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8, na nitapenda nisome mstari wa 34. Warumi sura ya 8. Maandiko ya wakati mwingine ni vyema tusiyarukeruke tu na kusema, ni vizuri tuyasome ili yawe ya nguvu katika neno linalosemwa. Mstari ule wa 26, 34, samahani, 34 unasema, ni nani atakaye wahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Haleluya. Unapokuwa katika mambo yako na unapokuwa unaomba kama alivyotufundisha ukisoma Yohana mlango wa 14 kwamba ombeni lolote kwa jina langu na mtapata na Baba atawatendea. Maana yake unapoomba maombi yako, unapoyapitisha kupitia kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu anamwambia tu Baba, huyo kijana wangu. Baba hawezi kumzuilia chochote, maana amempa mamlaka yote. Kama ukiwa katika shida yoyote, unapoomba, yeye yuko pale kukuwakilisha. Mtu mmoja akasema, hata kama ukiwa umekosea, alafu ukaona lo, nimekosea, ukaanguka na ukatubu, ukamwambia Bwana, Bwana nisamehe. Ibilisi anapokwenda kukushtaki, maana yeye ndio mshtaki wetu, na kusema fulani, sasa nisitaje majina, maana naweza nikakutaja jina alafu kakutana na fanana fanana na mambo unayofanya. Kama unafanya hivyo tubu, haleluya. Kama unafanya fanya mambo yasiyojulikana tubu. Sasa kwa sikutaje jina, lakini anasema fulani huyu anastahili kwenda motoni kabisa huyu.
Amekosea, huyu ni wangu. Kristo anasimama anasema, deni yake niliishalipa. Haleluya! Kama umetubu, yeye yuko pale kama advocate, kama wakili wetu, akitutetea, akituombea ili Bwana aweze kutukubali, Mungu aweze kutukubali. Kwa hiyo tunasamehewa kupitia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hivyo tu, ukisoma katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 kuna maneno pale nataka niyasome ili iwe faraja hata kubwa zaidi kuliko tu kwamba unaombewa. Mstari wa 6 unasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja udhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Tumeketishwa pamoja na Kristo, na kama yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeketishwa pamoja naye katika mkono wa kuume wa nguvu wa Mungu. Je, ni nini wapendwa kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni nini ambacho kitakutikisa kama Mungu ndiye aliyechagua uwe karibu na yeye? Akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kumbe ina connection ya moja kwa moja na utume tulio nao. Wapendwa, tumepewa mamlaka. Sijui ni lini mara ya mwisho umeombea mgonjwa. Kuna wengine anangoja apewe cheo cha kuwa mwenyekiti wa injilisti ndio ahubiri injili, au apewe cheti ambaye ni mwinjilisti wa section ndio akahubiri. Hapana. Kuna mgonjwa, mwekee mikono, mwombee. Unayo mamlaka. Kristo alipaa na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, mkono wa mamlaka, na anasema nimepewa mamlaka yote, enendeni. Amekasimu mamlaka yake kwa kanisa. Wala useme mimi sina karama hiyo mchungaji. Sasa mwenye karama hiyo ni nani? Wakati wewe umejazwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio anayetenda. Kwa hiyo tusimame, tufanye kazi, tusilegee, wala tusitafute titles. Titles zipo. Kama Mungu anataka akuite nabii au mtume, utakuwa tu. Amina. Au mchungaji, zipo, lakini kazi tuliyopewa wanafanya wote, Petero na Filipo na Priska na Akila, kila mmoja kwa wakati wake, kwa mahali pake. Kanisa la Mungu linawaita msimame, kwa sababu kipindi tunachopita katika dunia wako wengi ambao wamekata tamaa na wanashindwa kukimbilia kanisani kwa sababu kanisani hakuna nguvu za Mungu. Kuna stori nyingi. Asubuhi ya leo nataka tuliitie jina la Bwana. Nataka niliitie jina la Bwana asubuhi ya leo. Yeye Kristo aliyepaa na akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, mkono wa mamlaka. Yawezekana unapita katika shida fulani, nataka nikuombee. Kama umo humu ndani, nitakuita sasa, usimame, tusimame wote. Na wewe mwenye shida yoyote unaona hili limekuwa ni jaribu, wala usiogope wala usijali, yuko Mungu anayejua. Njoo pita hapa mbele, tuangalie tu kidogo social distance yetu, lakini pita mbele. Na wewe ambaye unasikiliza katika mtandao, nitaomba pamoja nawe asubuhi ya leo. Sio kitu kigumu, kwa sababu sio kitu cha kibinadamu, ni kitu cha kimungu, ni kipawa cha kimungu ambacho hakiuzwi, kinatolewa bure. Asubuhi ya leo nataka upokee uponyaji wako. Nataka Bwana ashughulike na shida yako. Nataka Bwana ashughulike na uteka wako. Umeteseka mno, umeumia mno, umelia mno, na Bwana yupo kwa ajili ya kukimbilia na kuweza kukusaidia katika jambo lolote. Yeye ni Mungu na yeye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, alipaa, yuko mahali pale, anaweza kutusaidia, anaweza kutupigania, anaweza kutuokoa, anaweza kutupa yale yote tunayohitaji.
Niwaalike Fountains of Joy tafadhali, mje tutaimba wimbo Mbele Ninaendelea, Ninazidi Kusogea. Maombi uyasikie, ee Bwana unipandishe. Na baada ya kuimba fungu moja na chorus, nitaomba kwa ajili yako. Mambo yako yamekwama, hayaendi. Kuna mengine hata ukiangalia hujui kwamba ufanye namna gani, umehangaika huku na huku. Nasema asubuhi ya leo, mtazame Bwana Yesu. Fungua moyo wako, mtazame Bwana Yesu. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu. Mbona yeye anasikia? Mbona yeye anaweza? Mbona sisi tupo tena hapa kanisani? Wengine wamekuwa na shida za kiroho. Na nataka kuambia shida za kiroho ni ngumu zaidi kuliko za kimwili. Kama vile tunakwenda wote mbinguni, tumefole, lakini yeye anajua moyoni yuko pembeni na moyo unamuuma, hapendi. Lakini anajiuliza, anasema shida hii nimekuwa nayo miaka 5, miaka 10, nimepigana nayo kutaka kusaidika, lakini nimekata tamaa kwa sababu namngoja tu Bwana, sielewi nini kitakachonitokea. Labda mimi niko katika ile kundi la kukosa kwamba Bwana hana mpango na mimi hata wa kwenda mbinguni. Hapana, hapana. Kama una shida yoyote, unaona kuna sehemu ufanye vizuri, kimbilia mbele, tumuombe Mungu. Yupo Kristo ambaye anatuombea, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yeye hashindwi na neno lolote, na yeye ni mwema sana kwetu. Alikuja akatulipia deni. Biblia inasema kama Mungu hakuweza kumzuilia mwanaye pekee akamtoa kwa ajili yetu, je, atatuzuilia kitu gani? Kwa asubuhi ya leo ninapokwenda kuomba, ninaomba kwa ajili yako, ninamsihi Mungu kwa jina la Yesu ili akutane na shida yako ya kimwili, kama ni ugonjwa, ya kiroho kama ni swala la kiroho, kama ni swala la kiuchumi, kama ni swala tu la maendeleo, yani unaona giza mbele, huoni. Bwana anaweza kuhuisha na kufanya kitu kipya. Yeye anaweza, yeye ni mwaminifu. Labda unafika mahali unatamani kuolewa sasa, au unatamani kuoa, lakini unaona hakuna njia. Mashaka yamekuwa ni mengi kwamba je, nitapata mtu wa namna gani? Afadhali ningoje kidogo. Hakuna afadhali kwenye kungoja kidogo, ipo afadhali kubwa kwenye kumkimbilia Yesu, kwa sababu yeye anaweza kusaidia, na kadhalika na kadhalika. Na kama yuko mgonjwa katika wale wanaotusikiliza au uko karibu naye, wakati unapoomba kule kule nyumbani utamwekea mkono ili Bwana aweze kumgusa na kumuinua. Napokwenda kuomba, nakumbusha tena, Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka pale atatutendea haja zetu. Ninaomba tufunike macho na kanisa zima, wale hasa walioko nyuma, mtakuwa mnaomba kwa ajili ya ndugu zetu kila mahali, na wale walioko mbele, weka mkono wako kifuani, omba, mwambie Bwana kwa ajili ya jambo lako wakati ninapokuombea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu Jehova, nakuja mbele zako asubuhi ya leo pamoja Bwana na wapendwa wangu hawa na wale ambao Bwana wanatusikiliza kwa njia ya mtandao na wenye matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali katika maisha yao. Kristo, wewe ni kuhani bora, kwa sababu sio tu kwamba ulikuwa katika mwili na unajua shida zetu, lakini kuhani unayesimama katika ahadi na agano lililo bora zaidi, na kwamba Bwana ulipaa ukafika mbinguni ukapewa mamlaka yote na kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Sasa Bwana Yesu, ninakuita na mamlaka yako isiyoshindwa na jambo lolote, kwamba Bwana Mtakatifu, tazama Bwana mahitaji ya watu wako mamia kwa mamia wanaotusikiliza, tazama mahitaji yao Bwana na Kristo, nalitia jina lako kakutane na hitaji la kila mmoja wao asubuhi hii ya leo. Bwana, watu wa dunia yote wana hamu ya kuona nguvu zako, na tunajua kama kanisa kwamba umezikasimu kwetu, na achilia nguvu hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, zikaguse wale walioko hapa, zikaguse na wale walioko nyumbani. Tenda Bwana kwa utukufu wa jina lako. Sasa Bwana, nasimama kinyume cha kila ugonjwa kwa jina lake, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, jina lipitalo majina yote, ninaharibu nguvu zote za udhaifu na magonjwa hayo kwa jina lako Yesu. Oh, ninashamba kana hadha na sikri hili ninavunja, na Bwana Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, ninaitia nguvu zako za uponyaji, Roho wako uponyaji akawe Bwana juu ya kila mwili ulio mdhaifu. Bwana, huisha, huisha, ponya, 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 ponya katika jina lako Yesu. Ponya kwa jina la Yesu. Gusa kila mmoja ambaye Bwana anaumwa na Bwana ameathiriwa na jambo lolote. Ponya magonjwa ya damu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaponya kila aina ya vimbe, ninaamuru kila aina ya ugonjwa imeshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Baba, nakuja mbele zako. Tazama Bwana, kuna mahitaji ya kiroho, na wewe Bwana Mungu uliye juu mbinguni ndiye ambaye Bwana anatuisha roho zetu. Tazama Mungu uliye juu mbinguni, kila mmoja ambaye ana shida ninamfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, namweka mahali huru, namweka mahali salama. Na Bwana uliye juu mbinguni, mpe akili kama Bwana ni kupata msaada, kama Mungu Baba Mtakatifu ni kupata nguvu, Bwana shughulika naye, na mpe Bwana Mtakatifu majibu yake. Ninavunja nguvu ya dhambi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, kwamba Bwana uliye juu mbinguni, neema yako, neema yako, neema yako ikamfunike. Kuja mbele zako na wale wote Bwana wenye mahitaji mbalimbali ya kijamii, Bwana, kutana mahitaji yao. Ninafungua Bwana njia zao na kutamka muujiza wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji ya kiuchumi, Bwana, wape njia, wape njia Bwana, fungua njia. Ninaondoa Bwana malango ya chuma, malango ya shaba mbele zao. Bwana Mtakatifu, njia yao ikawe wazi, ukawape shughuli za kufanya, na Bwana Mtakatifu afungue uchumi wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wape akili njema, wape nuru Bwana katika mawazo yao na fikra zao, ili Bwana Mtakatifu wakaweze kusimama, wakaone njia na wakaweze kupita na kufanikiwa. Ninakushukuru kwa sababu Bwana Mtakatifu wewe ni mwema na mwaminifu. Jambo lolote ambalo limeletwa mbele yako asubuhi ya leo, jambo lolote limeletwa mbele yako na wale ambao Bwana wanatusikiliza, Bwana Mtakatifu, ninapokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapokea Bwana Yesu kwa niaba ya watu wote. Ninapokea majibu kwa niaba ya watu wako wote. Ninapokea Bwana, na majibu haya Bwana yakawafuatilia watu wako na kuwapata, kwa maana Bwana Mtakatifu tumekukimbilia wewe. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya yote, kwa sababu Bwana Mtakatifu umetupa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hebu mshangilie Bwana asubuhi ya leo. Hebu mshangilie Bwana asubuhi ya leo. Asante Bwana, asante Mungu, asante kwa ajili ya amani yako, asante kwa ajili ya majibu yako, asante kwa ajili ya watu wako. Na kubariki na kurudishia wewe sifa na utukufu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amen, amen, amen.